Hey, we, ni nini umekuja kufanya kwa bedroom yangu?
Ni nini sasa?
Si nilikukataza hii tabia?
Sasa kwani mimi ni mtoto? Na ni mtoto.
Si nilikukataza hii tabia? Hebu toka hapa na uende. Na nitaambia brother yako. Ni nini usikii na ni nini uelewi? Ni nini usikii?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe. We are heading to 60K subscribers, so subscribe, like, comment and share. So guys, mkiangalia hapa niko na Sally and kuna clip nimekuchezea hapo video ikianza. So yesterday mkiangalia jana hakuenda vizuri, kulitokea ka drama, watu wakapigana vibaya sana because of a phone, na phone yenyewe Sally alikuwa amekuja naye akisema kwamba iko na evidence. So guys, there is loyalty test imekuwa ikiendelea, iko na mavurugu mingi, na guys, vile niliwaambia mimi nitachimbua kuanzia mwanzo hadi mwisho. There are some of the fans wamekuja wakinilaumu wakiniambia Levyne achana na hii story, Levyne sijui nini unaegemea part moja nini, Levyne acha kutetea Sally, Levyne acha kunini Ramsey nini. Guys, acha niwaambie one thing. Sitetei any side, anything ina come true out, nasema yenye kwa hivyo hakuna kutetea. So kwa wenye wananitusi ama wanani hate, keep on hating, but the thing is I'll make sure kwamba this loyalty test inafuata hadi mwisho na ukweli unajulikana kuanzia mwisho. Juu Sally hapa mwenyewe akiwa hapa anasema kwamba chenye anaongea ni ukweli, Ramsey akiwa huko anasema chenye anasema ni ukweli, Shadi akiwa huko anataka kujua ukweli. So leaving Shadi tumwachie hapa hivi, like tuseme acha to cut this story, it won't help in anything. So this story I'll make sure kwamba nachimbua kuanzia mwanzo hadi mwisho, everything itakuwa inatokea, natoa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hata kama mtu atanitusi ama niambie nini, nitamhost tu na nitasikiza cha anasema because I know itasaidia mtu mahali na Shadi atafeel poa mahali, na wenye wanasema naumiza Shadi, I wish mngejua kwamba namsaidia. For those saying like namuumiza, fikirieni hivyo, but for me mimi najua kwamba namsaidia cause tuliongea na tukaagree, na in which some of you hamkuwa, but the thing is nakuambia hapa kwamba tuliongea tukaagree tukasema kwamba everything tutachimbua kuanzia mwanzo hadi mwisho. That's why I make sure kwamba kila kitu nasema kuanzia mwisho. So guys, for the haters I love you bado, for the fans pia as family bado nawapenda zaidi, for the support mnapeana na nawapenda zaidi. So mkiangalia hapa hivi niko na Sally. Sally nataka aseme hapa kila kitu yenye happen. The video amenipatia hapa, aniambie ilikuwa lini ilifanyika so that you can clarify, na I'm sure Ramsey atakama out na yeye kuongea cha atakuwa anaongea. I'll be here kusikiza cha atasema na tunachimbua guys, tuna make sure kwamba kila kitu ina come out clear. Sally, mambo vipi?
Poa sana.
So kuna hiyo video umenionyesha hapo, nipatie niangalie tena. Nipatie niangalie tena. So this video, wow, unajua nimeangalia this video. Unajua kuna some of the fans wamekuwa, hey guys, I think umeona this video. I think umeona this video. Sally. Sally.
Yes.
Naona simu umetengeneza screen. So this video, Sally, mbona hukuionyesha wakati wa kwanza before we started this thing? Mbona unakuja kuionyesha sahi?
Okay, unaona for that first time si kuanga nime. Okay, for hiyo time nilikuwa akili yangu ilikuwa inafikiria mambo mengi. So juu hiyo time tulikuwa ni furugu furugu tu na Shedi tuelewani. So sikuwa hata nafikiria, hata sikuwa nakumbuka kama hiyo video niko nayo. Unaona?
Aki Sally, how like inaweza fanyika aje?
Hey, unaona hii video sikuwa nimeiwekanga eti nikuje kuonyesha Shedi ama nikuje nikuonyesha wewe. So hata ingekuja kwa mind for that time. Unaona?
Mbona uka recording that video? Nini ilifanyanga like ukafika uka record that video?
Hii video nilikuwa nimerecordingi sababu ya bibi wa Ram. Yeah.
Ulikuwa uonyeshe bibi ya Ramsey.
Yeah. Ndio nilikuwa alikuwa akikosa kunielewa, akikosa kusema ni ukweli, ndio nilikuwa nimuonyeshe. Unaona? Yeah.
So guys, I'm so confused. I'm very very much confused. Jude, what? I don't know Shadi atafanya nini after ameona this video. I don't know on what Shadi atasema ama atafeel ama atasema after ameona this video, but for me najua itamhelp. Na Sally, unajua kwa watu wako wanasema bwana, unajua video na kuomba naiangalia for long because kwenye kwa mkisema like hii kitu unaweza fanya Photoshop.
Levyne. Hadi ukiangalia video yenyewe hakuna kitu inaweza fanyiwa Photoshop hapo. Hakuna kitu yoyote. And I think sauti pia tuwezi fanya Photoshop pia.
Yeah.
Eh.
Hebu toka hapo na uende. Na nitaambia brother yako. Ni nini usikii na ni nini uelewi?
Hey.
Ni nini usikii? Ni nini uelewi? Ni nini uelewi?
Kwani hapa kuna
Eh, mimi ni mtoto. So wewe toka, hebu toka nje. Toka nje. Na siongei na wewe tena. Toka nje. Sijui mbona watu wengine wanakuanga hivi. Mbona huwezi ambiwa na usikie?
Sally. Eh?
Nini umekuja kufanya kwa bedroom yangu? Si nilikukataza? Si nilikukataza hii tabia? Si nilikukataza hii tabia? Hebu toka hapo na uende. Na nitaambia brother yako. Ni nini usikii na ni nini uelewi?
Hii video ilirecord ulikuwa unafanya nini?
Ni nini uelewi?
Ulikuwa ukifanya nini this video ukirecord?
Ni nini uelewi? Hizo video, okay, hiyo video nikirecord, mi mwenyewe nilikuwa naendelea ku nini kuchana tu nywele.
Mimi ni mtoto. So wewe toka, hebu toka nje. Toka nje. Na siongei na wewe tena.
Yeah.
So this side there was a mirror.
Yeah, kulikuwa na mirror. Yeah.
Sijui mbona watu wengine wanakuanga hivi. Mbona huwezi ambiwa na usikie?
But unajua hapa, ai. So hii kitu ilikuwa imefanyika mara ngapi ndio ukaamua kuja kufanya hivyo? Na nini ilifanya ukaamua kufanya hivyo? Like what were you doing ukaiweka hivyo? Were you making some kind of a video na akakuja hapo ama like
Okay, unaona mostly mtoto akitoka akienda kucheza, mi nikibaki kwangu sikuwa nafunga. So sometimes naweza kuwa nikifanya videos, but hii ni venye nilisikia yeah, za TikTok.
Videos TikTok ama nini hizo?
Venye nilisikia akiongea na huko nje, I decided, juu nilikuwa najua tu obvious venye huwa anafanya. Then nilikuwa nataka kwenda kuprovia bibi yake.
So this your husband's brother, that's your husband's brother, si ndio?
Hii kuwa bado nimeambia. Yeah.
Na ulikuwa unajua like akikuja anakuja direct kwa this hapo ulikuwa wapi? Kwa bedroom, kwa sitting room?
Mi nilikuwa na kwa bedroom.
That's kwa bedroom.
Yeah.
We?
Nilikuwa kwa bedroom.
Ndio hapa nikiangalia by the way amevaa boxer na hana shati. Inaweza make aje like ilitokea once akatoa hizo vitu zote.
Unaona, okay, unaona ye mwenyewe hata jana si ulisikia ilisema yeye ni kwa brother yake anaweza fanya kitu anafanya, anataka. So yeye akifika anaanza tu kutoa manguo, which is very bad.
So yeye alikuwa anafika anatoa manguo.
Eh. So hiyo kitu ilikuwa inaniuma, like anaweza toa manguo anabaki na vest. Yeah. Lakini sasa unaona hapa alikuwa ametoa manguo zote. Yeah.
We, guys, unajua kuna wengine mlikuwa mkisema like this thing can be a Photoshop, but the way naona unajua mimi nashinda kujua like is this thing a Photoshop ama this thing is real. Hebu toeni maoni yenu hapo the way you are seeing this video. Because mimi nime remain in a shock. Unajua I wanted to see it yesterday but simu ilipasuliwa na drama zikatokea. So the phone ilienda off ikaharibika hivyo. So Sally ameniambia sasa ameitoa charging. And the other thing Sally, ulisema bado unampenda Shedi, si ndio?
Yes. Yeah.
I have a question.
Yes.
Unajua kuna kitu ulikuwa unarudia for the video jana tukiendelea, like Shedi ako na kadogo, sijui Shedi ako na nini, si ndio?
No, unaona
How can you love your husband while unaongea kitu kama hiyo na unarudia?
si eti narudia. Ram ndo anaforce vitu zingine kutoka. Juu ye ni mbishi kitu ya kwanza. Ye ni mbishi.
Alafu ulikuwa unaambia Ramsey eti uko na kadogo kama brother yako. So
Nilimuuliza kama brother yake ana dogo, yeye yake inatoshanaje ndo akuje kunisumbua, unaona? So yeah, sasa hadi saa zingine Levyne we talk out of anger, unaona? Yeah. Then vitu zingine lazima tu zitoke so that mtu anyamaze, unaona?
So unaongea kitu na mtu anyamaze. The same thing uliambia tulisema eti mtoto si wa Shed so that anyamaze.
Yeah.
Hiyo kitu inafanya mtu anyamaze ama inammake akuwe na hunger zaidi.
Okay, unaona kama mtu amekufika kwa koo, inabidi pia wewe unatafutie kitu mfike kwa koo.
So it's a revenge.
Yeah, it's a revenge. Juu hauwezi sit back, hata wewe huwezi sit back usikize tu mtu venye anakuongelelea mabaya, like anakuongea tu, then unajua ni vitu za uongo, unaona?
We? Fans, family. I don't know what to say. Na kuna wengi wamekuwa wakinijudge like Levyne Achana na historia. Unaona like hii story inakaa kuachwa kweli? Hii si story ya kuachwa. This story tunafaa kujua the reality, tujue ukweli. Tukiacha this story hanging hivi, watu mtakuwa like mko sawa, story Levyne alimaliza, but huku si tutakuwa tunaendelea na story but off the camera. And which itakuwa poa because nyinyi ndio mnatoa ushauri, nyinyi ndio mnatoa ushauri hapa, mnatuambia what to do. So guys, I think umeona the video na this is what I do. Mi na make sure kwamba kila kitu. No, I don't know if Ramsey atachukulia this video akiona. I'm sure naweza feel vibaya because I've posted it, but I have to do it. Shadi alisema this is the best thing tunaweza fanya. I take the video, na post na kila kitu. So I think watch the video, give out your comments. Na kama mnataka hii kitu endelee, ambia sema Levyne endelee hiyo kitu. Na kama mtaki endelee, niambie Levyne achana na hiyo kitu. But the thing nawaambia, I should continue with this thing so that you can know the truth, so that you can help our brother Shedi tujue ukweli ni upi. Shedi akimaliza tusiache Shedi akiwa confused. That's what is in my mind. Tusiache Shedi akiwa confused. So guys, thank you for staying in tune from the first minute until this last minute. Remember to subscribe, like this video, give out your comment na ndo tujue. So stay tuned for the next episode because najua next episode itakuwa, because I'll have to go to Shed. Nisikie Shedi anasema vipi, Shedi anataka kitu vipi. Ramsey, I'm sure akiona this video ata freak out. Na kama ni ukweli Ramsey atatuambia, kama ni uongo Ramsey atatuambia tujue ukweli.
Hey, we, ni nini umekuja kufanya kwa bedroom yangu?
Nini sasa?
Si nilikukataza hii tabia?
Sasa kwani wewe ni mtoto? Kwani wewe ni mtoto?
Si nilikukataza hii tabia? Hebu toka hapa na uende. Na nitaambia brother yako. Ni nini usikii na ni nini uelewi? Ni nini usikii? Ni nini uelewi? Ni nini uelewi?
Kwani sasa wewe ni mtoto? Sasa kwani hapa kuna kitu unaninyima sasa mimi mwanaume?
Mimi ni mtoto. So we toka, hebu toka nje. Toka nje. Na siongei na wewe tena. Toka nje. Sijui mbona watu wengine wanakuanga hivi. Mbona huwezi ambiwa na usikie?